Umependeza sana.
Thank you.
It's been a while kukuona kwenye matukio na nini, umependeza hivi na umekuja mwenyewe.
Yeah,
Baba Nono jamani, matukio kama haya tena Baba Nono unamwacha.
amepumzika. Sijamwacha, amepumzika.
Haya.
Yeah, yeye ni msanii. So kuna pilika za hapa na pale amepata, that's why leo hakuwepo, amepumzika.
Okay. Wewe ni msanii ambaye wewe pia kuna kipindi tuliona picha zenu zina trend na Baba Nono na zilikuwa ni za harusi, na leo tunaona huku ndani Manara anaenda kumvisha pete ya uchumba Zailisa. Wewe kama mtu ambaye uko kwenye spotlight na maneno yanayoendelea juu ya Manara na Zailisa, unawashauri nini katika kipindi hiki cha uchumba wao?
Kwa ushauri nitakuwa muongo, acha niingie, sijawahi kuwaona. Acha niingie, yes.
Hujawahi kuwaona?
Naona Instagram kama wao unavyowaona.
Ah, hujawahi kuwaona pamoja hivi?
Ah, sijawahi. Toka wameanza mahusiano sijawahi kukutana nao wakiwa pamoja. So acha niingie nione walivyo na nini, nikitoka utaniuliza umewaonaje, lakini sasa hivi nikiongea chochote nitakuwa muongo.
Kati yao rafiki yako sana ni nani?
Manara,
Manara. Zailisa hujawahi kukutana naye kwenye shughuli zenu za uigizaji?
hapana, hapana.
Okay.
Sasa mara nyingi tumezoea kuona kwenye hii mialiko kwako imekuwa tofauti sana. Tumeona wakiwa wawili pia mnaekwaga pale wawili, labda Aunty Ezekiel na Kusah, lakini kwako silioni, naliona kwa Wolper na mwenza wake kwenye posta sana. Kwa nini kwako haiwekwi hivyo?
Wala si wamefunga ndoa, mimi nimefunga ndoa.
Zile picha za kipindi kile ilikuwa ni kawaida tu.
Sisi tulisema kuna harusi tayari.
No, si ilitoka I Wish au kuiona?
Ah, niliona, lakini still ulikuwa unasema kwamba ilikuwa ni ndoa.
Na mimi ndo nilikuwa video queen.
Mimi ninachojua ni ndoa.
Are you sure? Are you the one ulinihoji?
Nakumbuka hivyo. Nakumbuka niliona interview.
No, sijawahi kutamka hicho kitu.
Haya. So mipango ya ndoa kati yenu ikoje?
Huwaga mara nyingi huwa kwa mwanaume na sio mwanamke. Nikizungumza kwamba nitaolewa, yani nitakuwa muongo. Yeye Kusah ndo anajua atanioa au hatonioa, ataenda kuoa watoto wenzie. Kwa hiyo hiyo namwachia yeye. Nikiolewa dada yenu basi mtaalikwa. Dada yenu sijabahatika, basi ndio hivi tuko kama hivi.
Ila mkiwa wawili mnazungumza habari za ndoa.
Kuzungumza nini?
Ndoa.
Si lazima mwanamke ndo anakuwa anatia kashikashi. Ah, tunapoelekea sasa hivi.
Na hakuna kashikashi za hivyo. Yaani mwanaume akitaka kuoa yeye ndo atakuoa. Ndio maana hata mahari imewekwa, mwanaume atatoa mahari, sio mwanamke. Ingekuwa ni mwanamke anatoa mahari, basi ningekuwa nishaenda kumchumbia, lakini yeye ndo anatoa. Kwa hiyo tumsubiri.
Wakati unakuwa kipindi hicho unachokuwa, ulikuwa unatamani ukifika umri gani uolewe?
Nishaolewa sana. Au una taarifa?
Hii ya sasa nakumbuka na Kongo wale na nini. Hii ya kipindi
Sijawahi kuolewa na Mkongo, sorry.
Sasa anti, tuzungumzie
Ngoja twende bwana.